Hakuna mtu asiyejua wala mtu asiyekumbuka yale mapenzi ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Ni kapo ambayo ilisumbua sana mjini na kila mtu akitamani kapo hii iweze kuendelea milele na milele, lakini kama tunavyojua kwamba kitu kikipendwa sana huwa hakiwezi kudumu, na ndivyo ilivyotokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz na mwanamke yule kipande cha Kenya 254, na mzungumzia Tanasha Donna. Tuliona bwana watu hawa walikuwa wanapendana sana na hakuna mtu yoyote ambaye aliamini kwamba watu hawa wanaweza kuachana kabisa. Yaani sio kwamba wanaweza kuachana mapema, lakini watu waliamini kabisa kwamba watu hawa hawawezi kuachana kabisa, na watu hawa wangeenda kufunga ndoa na maisha yao yangeendelea. Lakini bana, kitu ambacho kilitokea, kitu ambacho kilihappen, kilikuwa ni tofauti sana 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 sana. Kwa sababu kitu ambacho kimetokea ni kwamba unajua hivi karibuni kuna tetesi ambazo zimetokea na kuaminika kwamba mtu mzima Diamond Platnumz tayari ana mwanamke ambaye anafunga naye ndoa mwezi wa 9, ambaye si mwingine bali kila mtu anamsema ni Jihan. Jihan bana ndio mwanamke ambaye watu wanasema kwamba atakwenda kufunga ndoa na mtu mzima Diamond Platnumz mwezi wa 9. Lakini bana baadaye watu wengi wakisema kwamba unajua bwana, watu wengi wanashindwa kumwelewa mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani. Mtu mzima Diamond Platnumz ni muongo sana na hutumia kigezo cha yeye kutaka kumuoa mtu ili aweze kumchezea. Ndiyo watu ambao walizidi kwenda huko, kwa sababu Diamond Platnumz, Jihan si mwanamke wa kwanza kumwahidi kwamba yeye atamuoa. Ameahidi wanawake wengi sana na mpaka sasa hivi hakuna alotenda kwake hata mmoja. Tulianza kwamba mtu mzima Diamond Platnumz atamuoa Wema Isaac Sepetu, lakini kilichotokea tumeona, tumeshuhudia, na mpaka wakaweza kubwagana bila ya kufanikisha swala hilo la kuoana. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana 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 kwa watu hawa kusema kwamba eti wanaenda kuoana, sijui wanaenda kufanya nini, kitu ambacho si kweli hata hata kidogo. Watu wengi wamekuwa wakiongea vitu ambavyo vina ukweli ndani yake, kwa sababu tuliona kwamba baada ya Wema Isaac Sepetu alifata Peni, lakini huyo ndo ambaye hakukaa kabisa. Alikaa muda mchache sana, hata miezi miwili isiyopita akaweza kutimuliwa Tandale kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini ikaja kapo ambayo ikasumbua sana mjini, ikamkosesha Wema Isaac Sepetu usingizi, ikaleta mambo kibao mengi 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 sana sana sana, mpaka kuleta bifu kubwa kati ya Wema Isaac Sepetu na Zari the Boss Lady, ambapo watu hawa bana walichukiana kwa sababu ya mashabiki. Mashabiki walikuwa wanamsema sana Wema na kuambiwa kwamba amepata kiboko yake ambaye ni Zari the Boss Lady, na kitu hiko hapo kikawa na utata mkubwa, lakini watu wengi pia wakiamini kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zari the Boss Lady mazima. Lakini bana, baada ya hivyo hakuweza kukutokea chochote wala hakijatokea chochote kuhusiana na ndoa hiyo ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, bali kilichotokea tu ni kuachana tena kwa ugomvi mkubwa sana. Na hii yote haijatokana na nini, bali ilitokana baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kwenda kushuti video yake ya Salome ambayo alimshirikisha Rayvanny Vanny Boy, mtoto kutoka pale Mbeya. Basi video vixen alikuwa ni Tanasha Donna, alikuwa ni Hamisa Mobetto na Tunda, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz inasemekana kwa wakati huo aliweza kupita na Hamisa Mobetto, lakini pia aliweza kupita na Tunda, kitu ambacho Zari the Boss Lady alikigundua, kwa sababu tunajua Zari the Boss Lady baada ya kukaa Tanzania sana alianza kuelewa maneno ya Kiswahili, hivyo akiwa anapita kwenye peji za umbea aliweza kukutana na kashikashi kama hilo la kumhusu mwanaume wake kwa wakati huo mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na Hamisa Mobetto, lakini kuhusiana na Tunda, ambapo Zari the Boss Lady alimuuliza sana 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 mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na swala hilo, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kukanusha habari zote hizo kwamba yeye hajawahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto wala hamjui Hamisa Mobetto, bali tu watu watakuwa wanamsingizia na watu watakuwa wanapampo mambo, lakini walichoenda kukifanya wao ni kazi tu na wala si kingine, kitu ambacho hicho kikaleta tafrani sana kwa muda huo hapo, na Zari the Boss Lady akamwamini mtu mzima Diamond Platnumz na kuona kwamba inawezekana anachoongea ni kitu cha ukweli na kitu sahihi kabisa. Lakini bana, kama tunavyojuaga, mficha maradhi au mauti humuumbua. So baadaye mtu mzima Diamond Platnumz alimute, lakini ikaje ikatokea Hamisa Mobetto ana ujauzito. Watu wakaanza kuulizana ujauzito wa Hamisa Mobetto ni wa nani? Hapo ndipo lilipokuwa swala gumu sana kutambua kwamba ujauzito wa Hamisa Mobetto ni wa nani, ambapo kama unakumbuka kwa wakati ule watu walipiga mbizi kwenye sakafu kuhakikisha kwamba wanataka au wanaweza kujua mtu aliyempa ujauzito mtu mzima Diamond Platnumz Simba, kitu ambacho hakijaweza kupatikana suluhisho lake kwa haraka kabisa. Lakini ikaenda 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 ikaenda, lakini Hamisa Mobetto akawa mwanamke mjanja, akaona hapa nisiposema kuhusiana na Diamond, na Diamond akili yake naijua anaweza asinisaidie katika kumlea mtoto, basi akaamua awategeshe mashilawadu, ambayo siku mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anatoka abroad kufanya show zake. Alivyotua Bongo akawa ametua kwa Hamisa Mobetto, na hapo ndipo picha lilipoishia, ambapo Shilawadu aliweza kumchukua Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, na ile ndio ilikuwa chanzo cha mtu mzima Diamond Platnumz kugombana na Shilawadu baada ya yale yote kutokea. Basi baada ya hapo bana, Zari the Boss Lady akajua, na hapo ndipo ukawa utata mkubwa kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu ikaonekana sasa Diamond atakuwa na familia mbili ambayo ni ya kina mtoto wa kina Hamisa ambaye anajulikana kwa jina la Abdullah, kitu kama hicho, ya kitu kama hicho. Lakini pia Ikaonekana ataleta mambo mengi sana kwa wakati huo, kwa sababu wakati huo mtoto yule alikuwa anaitwa Abdul. Walikuwa wanamuita Abdul, Baba Abdul, yani wakimaanisha kwamba Hamisa kampa jina ambalo ni la baba yake Diamond Platnumz. Basi bana, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo watu wengi ambao wanahisi kabisa Jihan ataolewa na mtu mzima Diamond Platnumz wajue kwamba triki hiyo hajaanza kuchezewa yeye, triki hiyo wamechezewa watu wengi sana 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 sana. Kwa hiyo asijidanganye kabisa kwamba ataweza kuolewa. Mtazamaji wangu, mimi niishie hapo, usisahau kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.